Alhamdulillahi alladhi qasama bil mauti riqab al-jababira wa kasara bihi qulub al-akasira alladhina lam tazal qulubuhum an dhikri al-mauti nafira hatta ja'ahum al-wa'du al-haqq fa awradahum fil hafira. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin dhil mu'jizati al-bahira wa alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi dhawi alwujuhi an-naira. Amma ba'du, mashekhe waliohudhuria kwa uongozi wa shekhe wetu Sheikh Mas'ud Jongo Al-Qadiri, Ibn al-Waqti Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar, kaka yangu mlezi imamu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas, na mashekhe wengine wakiongozwa na Sheikh Muharram Mziwanda, hadhara tukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nizungumze kwa uchache tu kwamba maiti ananufaika na neno la mtu mwingine. Maiti ananufaika na neno la mtu mwingine. Tukijua hilo, tutajitahidi sana ili na sisi tuje kunufaika na yale ambayo kwamba tuliyoyanena, tuliyoyatenda, tuliyoyafanya, kwa sababu ulilolifanya na ulilolitenda utanufaika nalo wewe kama wewe moja. Na kama kuna neno ulilifanya la kheri, ukafundisha, ukadarasisha, ukatoa nasaha mbalimbali, ukawa unaamrisha watu mambo ya kheri, unawakataza mabaya, wewe ndo muasisi na wewe ndo muanzilishi wa lile jambo, basi ujue hilo jambo wewe utanufaika nalo maisha yako ya kaburini ya barzakh. Na hii ndiyo maana ya nembo ya hadithi ya Mtume hapo iliyokuwa mbele sallallahu alayhi wasallam, udhkuru mahasina mautakum. Ina sanadi tofauti hadithi. Kuna baadhi ya watu wa hadithi wakasimama kuhusu hii hadithi, hawajaizungumzia kwa sababu alikuwa hajui, na kama hujui inabidi unyamaze. Kutufundisha sisi tutakaokuja mbele, haujui kitu usifosi ukaonekana unajua. Miongoni mwao ni Imam Abu Daud, amenyamaza, hajaizungumzia hii hadithi. Lakini kuna wale ambao kwamba waliosema ni dhaifu sahihi, ni Imamu Tirmidhi, lakini hakuna ule usahihi wa moja kwa moja kwamba hadithi hii imetoka kauli kwake yeye kwamba ni dhaifu. Na ndio maana Al-Hafidh Amiri al-Mu'minin bingwa Ibn Hajar al-Asqalani kwenye hadithi ndio Amiri al-Mu'minin kwa kanuni ya watu wa hadithi, akasema kwamba lam ara fi shay'in min nusakh at-Tirmidhi tad'if at-Tirmidhi hadha al-hadith. Nukuu ya Ibn Hajar, aliyenukuu bwana mkubwa Sheikh Muhammad ibn Allan. Angalia kitabu cha Al-Adhkar utakuta ndani yake anasema, mimi sijaona katika vile vitabu vya Imam Tirmidhi kwamba amesema hii hadithi udhkuru mahasina mautakum wa kufu amma sawihi ni dhaifu. Kwa hiyo hata yeye kwamba amesema dhaifu vile vile kuna tofauti kwa wanaozuoni. Alivyosema Ibn Hajar amesema kwamba Imam Tirmidhi hajasapoti, hajaunga mkono kwamba hadithi hii ni dhaifu. Ibn Hibban sahahahu, ameisahihisha na hadithi sahihi, haina shaka. Kwa hiyo unaposema kwamba hadithi ni dhaifu, kwa kipengele gani, kwa sanadi gani, kwa njia gani, kwa turuku gani? Tukisema hadithi inafanyiwa kazi, maana yake ni hadithi sisi tunategemea kwa Ibn Hibban inatosha. Neni katika ahli alhadith, tena katika wale hufadh, katika wale mahufadhi wa hadithi ambao kanuni ya watu wa hadithi ili aitwe hafidh lazima ahifadhi hadithi sanadan wa matna, sanadi ya hadithi na matni ya hadithi, hadithi 1000.
Ndo anaitwa hafidh. Sio hifadhi ya 40 Nawawia, wala sio hifadhi Riyadha Salihin. Kwa maneno haya tuliyoyasema kwamba maiti ananufaika na neno la mtu mwingine, maana yake ndio maana Mtume ametukataza kwenye hadithi tusiyaseme maneno mabaya kwa maiti waliokufa. Udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawihim, tajeni mema ya maiti zenu, mjizuie na mabaya. Mpaka Mtume anasema wadhkuru amma sawihim, msitaje mabaya, maana yake yapo mabaya, lakini kufu, nyamazeni. Ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa hatari tena mno. Wewe utatafutiwa mabaya na mabaya hauna. Ndio ulimwengu wa sasa. Hadithi na maana nyingi sana. Wewe huna mabaya, lakini mtu atakutafutia mabaya. Alikuwa mwizi, alikuwa tapeli, alikuwa mzinzi. Umeona yule ndo mtoto wake, mtoto wake wa haramu yule. Haya maneno atasema baada ya wewe kufa. Sasa wewe haya unayajua, lakini unaambiwa usiyaseme. Ndio maana hadithi wakufu amma sawi, msitaje mabaya yake yapo. Sasa angalia ulimwengu wa sasa, wala hatujali wala hatuthamini. Utamkuta mtu dai, mtu tena alim, amil biilmi, mwana wa chuoni tena elimu yake anaifanyia kazi. Inawezekana kuondoka kwake ni sababu ya watu kusema maneno mabaya kumkashifu. Hilo halitoshi. Wangapi wamesilimu kwenye mikono yake kupitia elimu yake? Wangapi wamepata nasaha kupitia huyo elimu yake? Wangapi ndoa zao zimepatanishwa, ndoa zao zikawa kwenye msimamo kupitia huyo huyo mwana wa chuoni, huyo shekhe. Wewe leo unakuja unafurahia au unamtukana au unasema maneno machafu kumsemea yeye. Ulimwengu wa sasa, hii hadithi ina maana kubwa. Udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawi. Jitahidi ufanye mema, jitahidi ufanye mema. Yale mabaya mabaya yale tusiyafanye, tuepuke, tuepukane nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa riwaya iliyokuja katika Sahihi Muslim, Mama Aisha anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku alikuwa anaenda Baqi'il Gharqad, alikuwa akisoma hii dua. Ni neno hilo, dua ni neno. Sasa sijui kama kuna neno gani lililokuwa muhimu zaidi kuliko Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni neno, neno lenyewe ni dua. Sasa neno gani tuliseme kama neno linamnufaisha maiti kushinda Qur'an? Mtume, Mama Aisha anasema katika kila usiku zamu yake Mama Aisha, Mtume alikuwa anaenda Baqi al-Gharqad. Alikuwa akisema maneno gani? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'aduna ghadan muajjalun wa inna insha Allah bikum lahiqun. Riwaya nyingine wa inna insha Allah bikum lalahiqun. Alafu anamaliziaje? Allahumma ighfir li ahli Baqi'il Gharqad. Si neno hili dua, Mungu wasamee hawa watu wa hapa. Alipopewa habari Mtume kuhusu kufa kwa Abu Jahal na Abdullah bin Mas'ud, wala hajasema maneno mabaya, afadhali amekufa huyo, afadhali ameondoka, na si Muislamu na ni adui wa Kiislamu Abu Jahal, lakini alisemaje? Alhamdulillah alladhi ahlaka aduwahu wa a'azza alislam. Namshukuru Mungu ambaye amemwangamiza huyo adui, Uislamu umepata nguvu. Hajasema alikuwa hivi huyo alikuwa hivi, pamoja na kwamba sio Muislamu. Mtume alikuwa anataka hila, na ndio maana katika sira ukisoma kana sallallahu alaihi wasallam mutawasil alahzani, katika Shamail, Mtume muda wote alikuwa na huzni, huzni ndefu, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Nini huzni ya Mtume Muhammad? Huzni yake ni watu waingie katika Uislamu. Hamu yake ndio ilikuwa hiyo, sio hamu yake majonzi yake kwenye kula kwenye kunywa, wala sio kuwatiatia doa wala Waislamu, hapana. Majonzi yake ilikuwa yeye watu waingie katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo kutaja mema ya maiti ndio inatakiwa. Unayajua mabaya yake, funga mdomo wako usiyaseme, na wala hujatakiwa wewe uyaseme. Unaonaje wewe na wewe umekufa, baba yako amekufa, ndugu yako amekufa, akatajiwa naye mabaya yake, alikuwa hivi, alikuwa hivi, au wewe mwenyewe? Na ndio maana Mtume akatufundisha, ikimjia mmoja wenu habari ya kufa kwa mwenzake, almautu fazaun, kifo ni fadhaa. Fa idha ata sahibuhu khabaru almaut ahad falyaqul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, baadaye wa inna ila rabbina lamunqalibun, baadaye msomee dua, awe mwema asiwe mwema. Tujizuie kutaja mabaya ya maiti na tujitahidi tutaje mema ya maiti. Mwenyezi Mungu alete nuru katika maneno haya. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya yana athari katika vinywa na Vifua vya wazungumzaji na wale wenye kusikiliza kwa baraka ya mashaka zetu. Wala afahamu.